Leto kwenu na Airtel Internet ya tosha. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli. Switch on.
Na Coca-Cola.
Namkia uhuru wa kusema na wengine, na nashukuru japo kwako kwengine, napata kujua ya kwao wengi mno, biashara nazo kibao za nyumbani na ng'ambo, mawazo tena sinayo ni burudani.
Kwa nini ubaniwe? Switch on Airtel Internet ya tosha, full makamuzi kwa ajili ya kifaa chako, iwe simu ya kawaida, smartphone au tablet. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey. And now it feels so amazing. Can't see you coming and we'll never go old again. Chasing the sun.
Sema jamaa, mimi nakwambia siutaki kabisa, yani mambo yake sijui ya kushikana shikana mikono nini. Kwanza vinavyokwambia nataka niende zangu nje nikanunue kidude kile cha kuzuia hewa anayopumua. Sio kwamba namnyanyapaa, ila hayo mambo sio ya kuchukulia poa Muba ujue.
Mimi sijamshika, yani just tu hai afu hai yenyewe yani kwa mbali hivi. Yani mita kama 5 mbele.
Nasikia demu wake anamlaza ukumbini toka karudi.
Hiyo siri waipataje?
Kaniambia yule jirani yake demu kama anamlaza kwenye sofa babu.
Mama.
Sema sasa unamlaza kwenye sofa wakati mnapumua hewa hiyo hiyo mitikasi gani?
Je.
Ah!
Unaona anakushika tena. Unaona afu nzi huyu hapa, unaona kaja naye.
John, we mimi nikaushie tu.
Nikukaushe nini kwani nini ambacho kimeroa sasa nikukaushe?
Yaani wewe niache tu mimi. Let me
Bwana,
Ah, sema
be.
oya, umesikia?
nikuache sasa nikukaushe nini kwani?
Sema huko ulienjoy John huko eh?
Sikia. Oya.
Ha?
Oya.
Ulienjoy huko?
Bata za kutosha mwanangu.
Kuna siri, sikia sasa.
Ah.
Sana tu vibaya mno. Mtakufa kwa majungu nyinyi. Muba cheki mwanangu ofisi chafu sana.
Huyu mtu bwana huyu, sijui inakuwaje?
Fresh.
Wewe si ndio?
Hiyo si ofisi yako lakini.
Hmm?
Hiyo si ofisi yako.
Kila kitu hapa vurugu vurugu yani.
Ulishawahi kugundua kwamba Muba ana kipara John?
Namwambia kila siku.
Do.
Alafu ndo kinakuja sasa,
Hebu kicheki. Sijui yaani
Inabidi
kinakuja spidi.
Muba akifikisha miaka 45
upige picha nyingi sana mwanangu.
Eh?
itakuwa ni shida.
Inabidi upige picha nyingi sana.
Ila fresh nitakuwa napiga dongo tu. Hi. Happy. I'm happy sana leo kwa sababu happy alafu na tuko happy kukuona huko hapa.
Umemsikia kakako?
Karibu.
Eh?
Huyu anaitwa Salama.
Mambo?
Safi. Hi Salama.
How you doing?
I'm good, thank you.
Oh, you don't speak Swahili?
Anaongea Kiswahili jamani.
Ah, sawa. Sababu nilikuwa nimeshaanza kuogopa hapa. Karibu ukae. John, umemwona Happy?
Asante.
Nimemwona bana.
Ndio maana nimesema na leo tutakuwa tuko happy.
Ah.
Mama kweli.
Kwa sababu wewe.
Karibu mwaya. Sisi tuna lugha zetu tu tunaongea, inabidi tusamee. John, karibu kae bwana.
Nakaa mwanangu, nakaa.
Unataka kutengeneza kucha maybe?
Yes, please.
Ah, okay. Nahisi mwenyewe atakuwa ameshakusikia. Umemwona? Unamjua huyu nani?
Huyu mimi nipo naye kila siku.
Au uko naye kila siku hapa ukisalike? Yaani kila siku watu wote wako nao.
Niko na wajua.
Happy.
Hapo utakuja kuumia Mungu.
Happy, mwambie Salama, hebu jaribu kumwambia kama mimi nasema uongo.
Unamfahamu wewe?
I've bumped into him a few times.
A few times. Amekutana naye mara moja mbili. Kabla nikutafsirie, sio kwamba ndo mshikaji wako.
Kwa hiyo sio kama niko naye karibu sana ila tunafahamiana yani.
Tena sijui alikutana naye wapi.
Sasa tulipokutana ndo tunajua.
Ah.
Ah, basi hatutaki kujua mlikokutana Muba. Usije ukasababisha vurugu hapa.
Aha.
Hamna vurugu.
Wewe hujawahi kutana naye huyu?
Wewe hujawahi kukutana ila mimi
Ah.
Hivi unajua siku hizi Miss Tanzania bwana sio mchezo.
tumeshakutana.
Yaani huyu mwenyewe kaja hapa na mshio alikuwa anatembea huku kama anajikwaa hivi kwa sababu ana maswali mengi sana ya kutujibu. Kwanza hivi mnakuwa mnafundishwa jinsi ya kuwave kwa watu pale?
Ah, sasa hiyo umewave kama queen. Queens ndo ana wave hivi.
Nyinyi mna wave?
Unakuwa wewe umefanya hivi lakini inabidi thumb inakuwa out.
Aha.
Alafu unakaa kwa right angle.
Aha.
And then huwezi kufanya hivi. So inabidi iwe kama partial wave.
So on a serious note mnafundishwa yani.
Yes, lakini pia unajua not everything unafundishwa, inabidi ufanye kazi na wewe ya ziada.
Na kwa vile kuna internet, yani it's really simple. Kila kitu kipo at your fingertips. Kwa hiyo I can even look how Miss Venezuela waves, I can look at how Miss South Africa waves, and I can perfect my wave niwe nzuri zaidi yao.
Ah. Kuanzia leo jamaa, hata tukikutana barabarani.
Inakuwa
Sasa utakuwa mlemavu sasa.
Upo?
Utakuwa mlemavu sasa.
kwa nini yani mnatawaliwa sana na ile Miss anakuwa vitu vingi sana vinakuwa vya kufundishwa fundishwa kama hivyo ambavyo unasema?
Ah, ndo najifunza kusema hivi.
Miss Tanzania waga akishinda anaenda Miss World, si ndio? Na Miss World Organization walianza ile shindano ili it's basically for a greater cause to help children around the world. Kwa hiyo ni lazima they want you to be in such, you have to be a certain image because you're not just a girl who's beautiful. Wewe unakuwa, you're a figure. And basically you're the one who helps to attract funds, tuseme charities, yani wanakuwa wana donate kwa sababu wewe ni mtu ambaye unakuwa sio mzuri tu. Unakuwa, that's why there's something wameanzisha, it's called Beauty with a Purpose, ndio? Kwa hiyo there's a greater cause, and for you to be presentable around the world, lazima wakuweke in a certain way. Hawezi tu kukuweka hivi hivi mtu wa kawaida.
Swali la kizushi. Hivi kwa nini hauhisi kwamba tunawatenga watu wengine ambao pengine ni wanene kama mimi au ambao hawana sura nzuri kama mimi? Yaani wanatafuta watu wazuri tu.
Unajua siku hizi kuna contest nyingi sana. It's not just Miss World, kuna Miss nyingi sana. Na kuna nyingine nadhani kwa vile kuna hizi kubwa ndo zinakuwa zina popularity zaidi, lakini unakumbuka kulikuwa kuna wakati kuna Miss Bantu pia. Kwa hiyo zipo, sema sidhani zinapata publicity kivile.
Hauhisi umaarufu wa Miss Tanzania kama umepungua hivi? Sio kama ilivyokuwa zamani 95, 97, 2005, 2006.
Kwenye 97 Miss Tanzania was the only thing. Na nadhani ndio maana ilikuwa kubwa sana. Siku hizi kila mtu anakuwa na interest tofauti. So different people choose.
Au fikiri vitu ambavyo labda vinafanyika katika ndani ya Miss Tanzania ndio zinasababisha watu kumove kwenda sehemu nyingine, labda niseme.
Inasemekana kuna siasa nyingi ndani. Ikiwa pamoja na mshindi kupangwa moja. Na pili, je, ni kweli kunakuwa kuna mambo yanaendelea chini ya sakafu mpaka mshindi anapatikana? Just be honest.
Yeah, sure. I'll talk from my own experience kwa sababu siwezi kuspeculate. Mimi nilipoingia kwenye shindano, honestly, I did not see siasa na sikuona kwa sababu unajua there was 30 of us, eh? Na you had to do your best kwa sababu at the end of the day tulikuwa hatuwajui majudges. Tumekaa siku 30 makambini na obviously the observers, sisi hatuna habari. Wanakuangalia character yako. It's not just kwamba you're beautiful na nini, inabidi you have to be an ambassador, lakini pia inabidi uwe unapatana na watu tofauti tofauti. You need to be able to live with any kind of person. So hata kwenye prejudgment, because also kuna preliminary judgment, sio siku ya mwisho ndo mnafanyiwa judgment.
Kwa hiyo mkienda pale ukumbini tayari mnakuwa mmeshajua nani Miss.
Kuna preliminary judgment ambayo ina carry 80%. Kwa hiyo pale stagini it's only 20%.
Okay.
So yes.
Wakati umeenda stejini siku ile hiyo ya 20%, wakati 80 imeshapita, ulijua kwamba wewe utakuwa Miss Tanzania?
Ndio. Hapana. Unajua, I'll tell you, I was the last one to be called in top 5 na in my heart of hearts I thought siitwi. And I'd started saying, ah, well, I'm not making it, so basi tena. I came, I saw. Yes.
Maisha yako yamebadilikaje kwa kuwa Miss?
Unajua, mimi bado I take myself as Happyness Watimanywa. First and foremost, I'm Happiness, and then I'm Miss Tanzania. And sometimes I tend to forget kwamba I'm Miss Tanzania. Kwa unakuta unaweza uka meet someone and someone is so yani excited to see you, umeona? Au it's such a big deal kupata picha na wewe au kupata autograph na wewe. Na it's bado it hasn't sunk in kwamba people see me as something sort of out of this world or alien to them. Yeah.
Naomba tuambie kitu ambacho kilikuuzi kwenye Miss Tanzania ambacho hukukifurahia.
I think kitu ambacho kinanikera ni kuna certain sexism bado. Na beauty pageants inaonekana kama vile it's just for beautiful girls, as if kama vile hatuna substance.
Ni Miss Tanzania gani ambaye ulikuwa unamkubali zaidi kabla yako wewe?
Kuna wengi ambao bits and bobs. Happyness Magese is very, very graceful. Na I met her in person and she's just so tall. Unajua yani kama vile twiga, the way she walks into a room and you're mesmerized kabisa. Faraja, really smart. Richa, I love Richa because she's very down to earth.
There's a lot. Do you want me to mention all of them?
No. If you want to. Kama hauna hatuna Okay.
Those are just a few.
Mamisi waga wanahusishwa sana na issue za kashfa yani. Ya watu kwamba ni unakuwa ni rahisi rahisi labda kwa watu fulani ambao wanakuwa wana pesa.
Wana pesa.
Unajua kila mtu anaingia kwenye shindano for her own reasons. Na I think msichana ye mwenyewe in a way maybe hakuingia Miss Tanzania kufanya hayo mambo, but at the end of the day it's how strong are you as a person, una msimamo gani? Because unajua money is very attractive, eh? Na the people with money, they're very very convincing. So it's just about wewe mwenyewe unajiwekaje.
Kwa hiyo ushawahi kuhongwa wewe? Au kukua katika yani da, nichukue nisichukue?
Maseke yani.
No, not really, because I like to stay home a lot, or I like to go to official
Nisikie nichukue nisichukue.
Ah, kukaa nyumbani kwani nini?
events.
Simu zinafika hadi home.
Unajua wanahongwaje hao? Unajua wanahongwaje hao?
Watu wana
Miss Tanzania for me was something I just did. Nilipoingia kwenye shindano, it was something.
Una bwana?
Hapana.
Bibi?
Ah, yani sasa hivi
Mpenzi?
Una boyfriend?
Yes.
Ah.
Huna?
Ninaye.
Ah, sasa mbona nimekuuliza
Ah.
Yes, ninaye.
una bwana umekataa?
Bwana, why would you call him Bwana?
Hiyo safi sana. Umenifurahisha sana kwa sababu kule mtaani kwetu hatuiti boyfriend. Tunaita bwana, si ndio eh?
Ah, okay.
Bwanangu, si bwana. Eti why would you call him bwana? Because he's a man, si ndio?
Anda.
Bwana, kwa hiyo bwanako mtu mzima au kijana?
He's the right age.
Okay.
Yes.
Anajulikana?
Not really, no.
Hajulikani.
No.
Huwa unatoka naye?
No.
Kwa nini? You're not proud of him?
I am.
Sasa kwa nini unamficha ficha kwenye vipi sasa mbona hatumjui?
Simfichi. We've just decided to
Mbona hatumjui? Wewe unamjua bwanake huyu?
Simjui, yeye mwenyewe anasema hataki kutoka naye na hataki kutoka.
na hata hizo sehemu hizo, alafu
Labda kuna
Unamwonea aibu?
hata hizo sehemu mimi
Hapana.
Anakudhalilisha?
nazomuonaga namuonaga mwenyewe.
Hapana.
Sasa kwa nini utoki naye? Kwa nini hatumjui?
Umesikia? Salama.
We've just made a mutual decision.
Kwa hiyo hayo makubaliano ambayo umejiwekea yako sawa?
While the spotlight is on me, there's a lot of scrutiny. Na saa nyingine hiyo it brings a lot of tension sometimes in relationships. Unajua, if you put yourselves out in the public, it's no longer just the two of you. Nakuwa you're in a relationship, you two and the rest of the world. Na hatupo tayari kufanya hivyo.
Ulikuwa naye kabla ya kuwa Miss Tanzania?
au baada ya.
Kabla.
Kabla na ume maintain? Ah, katisha, huyu ndo wa kwanza. Kuna mahusiano gani kati ya mamis na wazungu?
Umeona kale
Unajua, I think maybe kuna, unajua, that novelty, something foreign, kitu ambacho kwa sababu like Africans we live here, tunaona kila siku. So perhaps we like that mystery. Because if I was to date someone out of Africa or a Caucasian or tuseme an Indian or an Arab, that would be one of the driving forces, unajua, something different, something new. Yeah.
Kiingereza chako kimetoka wapi?
Mkasi.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey. And now it feels so amazing. Can't see you coming and we'll never grow old again. Chasing the sun.
Mkasi.
Yeah.
Kiingereza chako kimetoka wapi?
My dad
Sikia. My dad.
ni Mgiriki. So we Mgiriki.
Babako ni?
So we speak English at home.
Aha.
Yani tukiongea Kiswahili tunaongea na mama. Lakini also another thing that was a bit unfortunate, I think, ni kwamba nilipelekwa international schools na they insist kwamba English only. Kiswahili you only speak in Swahili class, which is a very bad thing sometimes, I think. Kwa sababu unajua unaishi kwenye nchi ambayo nchi yako alafu hauruhusiwi kuongea lugha yako, si ndio? So for about 10 months a year you'd find me speaking English only, and this has been for the past 15 years of my life. Kwa hiyo that's the reason why Kiingereza it's
Ndo pale pale.
happy. Sorry. Sorry John.
Kwa sasa hivi umemaliza taji lako, si ndio? Umemkabidhisha mtu mwingine.
Ndio.
Huyo ana story yake pia, tuachane naye kwanza, tutaizungumzia baadaye.
Ndio.
Kitu gani kinafuata kwako wewe?
Miss World. Naenda Miss World November.
Kwa nini unaenda Miss World wakati umeshamaliza kuwa Miss Tanzania?
Zamani ilikuwa ukishinda tu Miss Tanzania, mwezi mmoja, miezi miwili mnaenda Miss World.
Na a lot of the girls walikuwa wanaona kwamba it's not enough preparation time. Kwa hiyo ndio maana uliona alianza Bridget, the one before me, she started with the year. Alipata taji and then kakaa mwaka ndo akaenda Miss World.
Wewe kama ungekuwa ndo mwenye nafasi, sawa? Zawadi gani ungempa Miss Tanzania?
I think mimi ningempa exposure. Kwa hiyo possibly a trip to a few countries outside. Unajua kama mimi I have the exposure. Nilianza kusafiri toka mdogo, but I think it's also necessary ukiwa una ile status kusafiri zaidi. Because unakutana na watu ambao, if you notice, the Europeans are much more exposed than we are. Hata tukienda kwenye hiyo shindano ya Miss World, they have sort of like a smaller advantage, but it's not that huge. Kwa hiyo ile exposure too, I think it's something that's very, very necessary.
Nafasi yako ikoje kwenye Miss World unafikiri?
Mnafikiri
I think I have a very, very good chance kwa sababu I have a lot of support and unajua sikutarajia, but so kwanza there's the countrymen support, lakini pia hata utayarishaji, and I have a team of people who are helping me a great deal.
Okay.
So I think we're going to do very, very well this year.
Let's talk about this.
Kuna ruma kwamba Miss Tanzania mwaka huu amedanganya umri. Na imekuwa story kubwa sana. Kwanza amedanganya umri, alafu pia kuna story kwamba alinunua njia yake mpaka kufika sehemu ambayo alifika. Tell me about that.
Sijui kuhusu hizo circulating rumors. I'm not very sure kwa sababu I've seen a few things here and there.
Umezisikia lakini? Subiri Muba.
Umeona? So I think inabidi tusubiri.
Okay.
So wewe kama wewe sasa, kwa sababu kila mtu anakuwa na utashi wake.
Yes.
Yeah.
Ngoja ataniambia Siti na yule msichana ambaye alikuwa namba 3. Niambie katika Switi na Jihan.
Eti sweetie.
Wewe Siti na Jihan, wewe ulikuwa unamuona, wewe unaona labda katika wale nani alikuwa na deserve?
Nishazoea switi switi nyingi sana. Moba.
I am going to have to not answer.
Naogopa.
Anaogopa.
Ni kwamba kuna tatizo.
Kuna tatizo yani
Ukimwona tu anakimbia hivyo, unajua kuna tatizo. Tumtete mtu.
tumtete mtu basi.
Tumtete Hashim. Brother Hashim. Wewe unamwonaga ni mbaba wa aina gani?
Uh-huh.
Snitch, snitch, snitch.
Tunamteta ni hapa yeye asikie ya ukweli.
Mi nilivyomuona nadhani kwamba unajua living, kwa sababu tokea aanze ile shindano la Miss Tanzania alikuwa na opposition nyingi, na sometimes unajua hata scandals zikitokea waga he has to deal with a lot of it. So he's someone ambaye mi ninavyomuona I admire the fact that he can persevere. Unajua, with all the adversity.
Persevere. Asiti. Ehe, endelea.
Yes. Ukiwa unaishi in a place where you've seen, yani watu wanakuwa kuna kashfa around your name a lot. It takes a lot kuendelea au kubaki kwenye hicho hicho kitu. So mimi for the one year ambao nimekuwa Miss Tanzania na I've been under the media, ni kitu ambacho nimekiadmire sana.
Kashfa yako kubwa ni ipi katika kipindi hiki cha mwaka mmoja ambayo ilikunyima usingizi kiasi?
Sina.
Hajawahi kuwa na kashfa huyu mume?
No.
Okay, hapo hapo kwenye kashfa mimi nataka niongezee. Yaani uta maintain vipi hiyo hali ya kama hivyo unavyosema kuna hiyo Faraja Kota, sijui wewe unavyowatizama, kuna Magese, mimi naweza nikamuongezea hapo Hoistem.
Yes.
Miaka karibu 14 imepita, lakini ukimuona jinsi alivyo, yani unaona kabisa huyu alikuwa Miss Tanzania wa ukweli yani.
Ndio. First I was doing it for fun, but nilivyoona kwamba ina benefits, unajua kupata ile title, it's something that's good for my future career. It's a way naweza kusaidia jamii, and that's something I've always wanted to do. But with the title it's so much easier kusaidia sehemu au kusaidia a certain group of people. So for me it's a springboard. It's a learning experience, lakini the fact that people look up to me na nina jina sasa hivi, the plans that I had, I'm going to use that kuziendeleza au to take them even further than I had initially planned.
Kabla hujawa Miss Tanzania, sorry.
Nataka
Kabla hujawa Miss Tanzania, maisha yako yalikuwa yakoje?
Ndio. I was a small town girl. Yeah, basically just family, school. I just finished Form 6 and nilikuwa nimeenda abroad for a year and I came back. So nikaamua to take time off school. Yes.
Kwa hiyo hujaenda university?
Naenda in January.
Oh.
Nisiposhinda Miss World. That is.
Usiposhinda Miss World. Inshallah heri. Kuna swali.
Na
Tulikuwa tunaongea ya.
Kuna vitu vingi ambavyo nchi yetu inajaribu kufanya. Kwa mfano, football, riadha, mashindano fulani hivi. Afu kila siku waga tunafeli mara nyingi.
Hilo la Miss
Karibia kwenye kila kitu.
Mara nyingi sana sana.
hiyo Miss Tanzania kidogo.
Yaani mashindano ambayo sisi tunaweza tukashinda ni ya umbea na majungu. Sasa unafikiri wewe shida yetu nini sisi?
Mimi what I've observed, if you've noticed nje ukiangalia kwenye, kama unavyosema kwenye mipira na other things, wanaanzaga kutrain wakati watoto wako wadogo sana. Sababu anything kama unataka uiperfect inachukua muda mwingi, practice, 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 practice. Kwa hiyo huwezi ukachukua mtu mcheza mpira he's 16, 15 ndo unaanza kumtrain and you expect him to be outstanding. No. The Beckhams of the world wameanza tokea na miaka 9, 8, unajua, and that was their life from the beginning. Kwa hiyo I think kumotivate watoto waanze wakati wadogo, kwa sababu it's not wakati you're old enough ndo you decide what you want to do. No. Expose watoto to the interests ili wachague kitu na aifanyie kazi.
Okay.
Yeah.
Unazungumzaje wasichana ambao wanajichubua?
If unajichubua in such a way that itakuboost confidence yako na it will improve you as a person, by all means.
This is the first. Yaani ya kwanza kabisa. Wewe ndo
Kwa sababu unajua, fine, I'll be against it. I love my natural color. But there's another person who for her, she feels she has to be a certain way ili aweze apate confidence ya kufanya vitu fulani, umeona? Na if that's what it takes, then do it, unajua? You only get one life. So
Okay.
Katisha.
Yeah.
Vibaya mno. Mimi nataka kujua.
Katisha. Lakini kwenye swala la kujichubua kwa kweli aniache kidogo.
Mimi nataka kujua. Miss Tanzania wengi sana wakitaka kujibu maswali wanaomba wajibu kwa Kiingereza.
Juzi Kifaransa kilipita pale. Afu ilikuwa ya kulazimisha.
Nataka
Yaani naweza pia jibu Kifaransa.
ni tatizo ni nini kwani? Hamwezi kujibu kwa Kiswahili au mkijibu kwa Kiingereza ndio mnakuwa na confidence?
Sio tatizo. Sio tatizo. Unajua there's that. Unajua kuna maswali mengine kama mimi msamiati wangu wa Kiswahili yani mdogo sana.
Sasa juzi mtu akajibu kwa Kifaransa unaambiwa ulionaje?
Aliona kwa macho maana alikuwepo pale.
Unajua I was really surprised. I really, maybe what I was thinking, kwa sababu nilikuwa backstage, so I was thinking I wish I knew French. Nijue amesema nini, unajua?
Kashajipa jibu.
Yeah, 'cause I didn't get the chance.
Ulimuuliza baada ya?
Kwa sababu unajua she just got the crown, kila mtu anataka kupiga naye picha, busy, busy, busy. Yes. Yeah, so
Kila mtu saizi anazungumzia Miss Tanzania kwa sababu ya story ambayo iko nyuma yake. Sawa, kuhusu msichana kwamba umri wake ni mkubwa, alijibu swali kwa Kifaransa, inasemekana she bought her way up na vitu kama hivyo.
Kuna mpunga ulitoka.
Au sio?
Story yani zinajulikana, ziko mbona katika mitandao watu kibao wanajua.
Watu wamepiga driver's license yake, nini mambo yake university na stuff like that. Kama ungekuwa kwenye position yake yeye, unafikiri unge handle vipi hii situation yote jinsi ilivyo sasa hivi?
I don't know, it's very hard to imagine. Lakini like I said, unajua that thing before mlivoniuliza kuhusu boyfriend. Privacy is key. Na ukiingia kwenye hichi kitu, you have to understand kwamba you're no longer your own person. So mi ninavyoona what she's doing, she's doing well kwa sababu unajua she's taking the time off, anawapa watu time to breathe kwa sababu unajua there's just too much going on. So even if I would do the same thing, I would take time off. I just wait for the people to cool down.
Okay.
Yes.
Kuna video pia zimetoka.
There's videos of what?
Eh?
Her dancing actually alivyokuwa sijui Marekani au Malaysia, kuna concert akaingia katikati akaanza kucheza. I mean, mi sina shida na hivyo vitu kwa sababu kabla yeye kuwa Miss Tanzania alikuwa na maisha yake.
Yes.
Umeshanielewa, na hatuwezi kumjudge mtu kwa
Yes.
Hivyo.
With their past, yes.
kivo. Ehe. But bado narudi kwako pale pale. Katika watu wasichana wote 30 ambao ulishai kuwaona kambini mara tatu ambazo ushai kwenda, unafikiri yeye ndo alistahili kuwa Miss Tanzania? Mrefu?
Can I tell you why nashindwa kuanswer kama nilivyokuambia ile preliminary judgment? Now that's one thing wewe huwezi jua kwa sababu you impress the judges pale, you can impress the judges or you can ruin it pale pale. Na hata mimi mwaka wangu kuna watu nilitarajia watakuwa top 5 hawakuingia. Na it's all to do with prejudgment. Ile 80% is something very big kwa sababu you sit down and you talk to them. Na they pick you, they see how your mind works, they see how you are as a person, unaona? And hiyo ni kitu ambacho sisi spectators hatujaiona.
Umekunywa maji ya Miss Tanzania kule?
Maji.
Maji kuna kitu umenyeshwa.
Yaani una ukada fulani hivi, anielewi mshikaji wangu.
Yaani kama labda maji ya bendera yani.
Kama umemeza umekunywa maji ya bendera, unajua? I find it very interesting, yeah? Kama vitu vyote ambavyo yeye anasema kuhusu Miss Tanzania ni vya ukweli.
Umeshanielewa kuhusu kujajiwa da. Na sisi kama sisi watu milioni 44 tunaona kwamba there's something wrong. Na wewe ambacho unatuambia ni unahisi ni cha ukweli na ndio hivyo ambavyo inakuwa. Then Miss Tanzania inabidi sisi tuwaombe msamaha sana.
Oh, yeah. Kuna vitu kama mimi kabla sijaingia, obviously kukuwa kuna vitu that I thought were wrong. But kama mimi, when I decided to go in, I told myself lazima nione vitu positive. I have to look at only the positive side so I can survive and so I can make the most of it. Tuseme we Salama, you've seen kwamba this girl wasn't sufficient. You can train your own. Put her in the competition next year and she'll be the winner. Umeona?
I wouldn't train my own girl or friend or daughter kuingia kwenye shindano ambalo naona haliko fair.
Tunakuwa na magumashi.
So as opposed to just looking at the negatives, you could be that change.
Not Miss Tanzania though.
Let me ask you something. Let me ask you something.
Maybe Miss Bantu.
Ngoja.
Eh?
Ngoja nimuulize kitu.
Si unajua kwetu tumeumbika kule mashallah.
Ukipewa credit, wanamtoa Hashimu pale wanakuweka wewe.
Ndio.
Utaendesha hilo shindano hivyo anavyoliendesha, utabadilisha kitu?
Well, as a woman, it would be very different. It would be run very different. Unajua perspective ya male na female, it's...
Hi.
Kanywa maji huyo eh?
Huyu amekunywa maji
Amna, me I think she's very honest and I really like her kwa sababu yani anacheza kwenye grounds zake ambazo yeye anazijua, hataki kuongelea kitu ambacho hakijui.
Umesema kwamba
Na pia inawezekana ikawa sisi huku kwetu tunaangalia vitu pengine kwa hisia sana kuliko jinsi ambavyo vipo.
hataki ambavyo.
Still wanatukosea sana. Ukionana na Uncle Hashim, mwambie anatukosea ki. Thank you so much.
One, It was lovely to meet you, Salama.
It's nice meeting you. Yeah, same here. Asante sana. Good luck with the Miss World and everything.
Yes, sawa.
Salimie bwanako.
Rais huwa anachaguliwa na watu. Kama ni rais ambaye mnampenda kutoka moyoni na kwamba huyu anafaa kutuongoza. Madia na matukio mengi sana Manzese ya ugomvi hapa na pale. Mimi niko peace na wanangu, mimi ndio rais halali wa Manzese.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel Internet ya tosha. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli. Switch on.
Na Coca-Cola.
Namkia uhuru wa kusema na wengine, na nashukuru japo kwako kwengine napata kujua ya kwao mengi mno, biashara nazo kibao za nyumbani na ng'ambo, mawazo tena sinayo, ni burudani.
Kwa nini ubaniwe? Switch on Airtel Internet ya tosha, full makamuzi kwa ajili ya kifaa chako, iwe simu ya kawaida, smartphone au tablet. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey,